أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee kipenzi chetu na mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na watu wake wa nyumbani na masahaba wake wote kwa ujumla. Watukufu wa Islam, masahaba zake mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa na tabia ya kukusanyika na kukutana kwenye vikao kama hivi, huku wakizungumzia kunako dini yao ya Kiislamu. Nasi kwa kufata manhaji hiyo ya Kiislamu tunawakaribisha kwenye halaka yetu ya 51. Tunamuomba Allah Azza wa Jalla atujalie ikhlas na tawfiq kwa kufanya kikao jambo hili la kheri, na pia tunamuomba Allah tabaraka wa taala awaweke malaika kwenye kipindi chetu hichi ili tupate utulivu wa kusikiliza maneno yake Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Naam, ningechukua fursa hii mkaribishe ndugu yetu Sheikh Izmana Musa kwa jina maarufu Moji, ili amkaribishe Sheikh ambaye atatutolea mawaidha kwa siku ya leo inshallah. Naam, karibu, tafadhal.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi na kwa jina najulikana naitwa Moji Kizimana au Musa. Na kwa siku ya leo katika halaka yetu ya Jumapili katika majira ya mjini Arizona ni saa 1 asubuhi, itakuwa na fahari na pia furaha kumkaribisha Sheikh wetu akijulikana kwa jina la Kundwanawenshi Jamal Lumona Saleh. Kwa kifupi ni kwamba Sheikh Jamal yeye ni mkazi wa au ni raia wa Burundi, barabara ya 13 namba 43 Buyenzi. Alikuwa ni mmoja miongoni mwa wanafunzi mashuhuri wa huko Kabondo, na baadaye alikuwa ni mwalimu pale kwa Mahmud Hussein, alikuwa mwalimu Bwiza, na baadaye akaanza kazi zake za dawa mikoani, na mara kwa mara imepata sifa sana huko mjini Makamba kuandaa vijana, na mpaka sasa kazi yake ni kazi ya dawa, kuwatengeneza maimamu na walimu katika mikoa ya Burundi, pia nje ya Burundi kama vile Goma, Bukavu mpaka Ubwari, fasi ambapo ni hatari kwenda, lakini yeye anakwenda, ndio kazi zake. Na lingine limoja ni mmoja miongoni mwa wadaia wakubwa wa Burundi ambaye anashughulika na kazi za kupeleka wahujaji Maka, watu wenye kutaka kuhiji. Kwa hiyo katujia na mfumo ambao ni mfumo mzuri wa yule ambaye yuko na ndugu yake au yeye mwenyewe anataka kwenda hija, kwa kutoa pesa kidogo kidogo kama dola 500, 100, 300 mpaka nafikia mwakani umezieneza hizo pesa za kwenda hija. Kwa hiyo ni shekhe mashuhuri aliyokuwa mwanafunzi wa Markaz, na baadaye alikuwa amebahatika kupata fursa ya kwenda humu dunia ambayo ni Misri, lakini hakupenda Allah tabaraka wa taala aende huko, hivyo akapata fursa nyingine ya kwenda Madina na akatakharaja au akamalizia masomo yake hapo Madina katika mji wa Mtume. Kwa hiyo naona kwa kifupi ni shekhe mkubwa ambaye ni maarufu, yeye mwenyewe ndiyo jina lake ambalo linajulikana kwa jina la Kundwanawenshi Jamali, maana yake mtu ndiyo jina. Hivyo sintotaka kumpotezea muda, nitapenda kumpa nafasi hii kwa watu wa Halaqah tumsikilize kwa makini, na vile vile tupate fursa ya kumuuliza maswali kama tutakuwa nafasi ambapo panatutatiza au ambapo hatukupaelewa. Hivyo ndugu yangu Sheikh Jamal Lumona Saleh, uwanja ni wako.
Nakusikia.
Ndio, uwanja ni wako Sheikh. Tunakukaribisha ukiwa na idadi ya watu ambao tunakusikiliza kutoka hapa Marekani, Ulaya, Kanada, nafasi zinginezo hapa duniani. Kwa hiyo uwanja ni wako Sheikh, falyatafadhal mashkur.
Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ayuha al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu latamani lakmalani ala khairi khalqi llahi ajma'in Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Watukufu Waislamu, ninaanza kwa kumshukuru na kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninalazimika kumshukuru na kumsifu Allah katika mida hii ambapo tunapozungumza kuna wale wenye matatizo, kuna wale wamo ndani ya harakati mbalimbali, kuna wale ambao wanashtakia mambo mengi, kuna wale ambao afya zinawasumbua, bali kuna wengine machozi yanadondoka, wamekosa ndugu na jamaa. Katika dakika hii ulimwengu kuna mambo mengi. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata fursa, tumetulia kwenye vyombo vyetu mbalimbali tukiyasikiliza maneno makubwa matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niseme kama vile mnavyosema alhamdulillahi rabbil alamin, ni moja miongoni mwa neema kubwa. Nitakuwa mwizi wa fadhila kama nitaanza bila kuwashukuru ndugu zangu, marafiki zangu, jamaa zangu ambao tunashirikiana katika kufikisha barua hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huko Amerika, ambapo wengi labda wako katika dunia, lakini wao wakajikita labda upande mwingine kuitumia fursa kuamsha nafsi za watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitumie fursa ya kuwashukuru pia kwa juhudi hiyo ambayo wanaifanya, kwani sio mwanadawa yule ambaye aonekana tu mimbari na kuzungumza qala Allahu qala Rasulullah, lakini atosha kuwa mwanadawa pia sawa na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, man jahaza ghazian faqad ghaza, yule ambaye atamtayarishia mpambanaji vifaa vya kupambana kuinua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anapata thawabu za kupambana. Hivyo namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwapo katika juhudi hizi ndogo atakuwa ameniandikia sehemu ya thawabu ya Allah, sehemu hiyo insha Allah iwahusu pia kila yule ambaye alichangia juhudi hizi, sauti yangu kuruka ulimwenguni kwa uwezo wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni waumini, mimi nizungumze nini leo? Leo hii nizungumzie mada ile ambayo labda mmeiona kwenye matangazo ya kipindi hiki, tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta'alu ma'i linuhibba Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, njoni tumpende mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, dunia imekwenda. Jamani, dunia sasa hivi ina mengi. Anakuwa mtu akili imekwenda kusoto. Yule ambaye ataiona dunia bado ni dunia, na mtu mzuri ni yule ambaye anaitazama dunia kiuadilifu kabisa, akatazama mambo pale ambapo yamefikia, atahukumu mwenyewe kuona dunia sasa wakati wowote aweza kukunja jamvi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hakuna la kufanya, nusra iliyopo ni kumtafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatuwezi kumpata Allah bila kupitia mlango, ndiye mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo njooni tuleane katika mapenzi ya kumpenda mtume wetu Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu yangu unayenifuata popote pale ulipo, mtume huu alifanyiwa mengi, alichukiwa mtume, akafanyiwa maudhi mengi mengi mengi. Japo halaka itanipa labda nyakati ya masiku 10 ya miezi mingapi au umri wangu mzima nizungumze matatizo yamemkuta huu mzee wetu mpenzi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naamini pumzi yangu itamalizika, nitaondoka mimi kwenye dunia sijamaliza mateso Ameyapata mzee Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yatosha pale ambapo umekaa, sikiliza, sikiliza mtume wa Mungu. Miongoni mwa yale ambayo yamemkuta, hajaiba cha mtu, hajadhulumu cha mtu, hajafumwa kwa mke wa mtu. Mtume mwadilifu, mtume mpole, mtume amesifiwa tabia zake na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mji wa Maka panafanyika jambo zito na gumu na baya kabisa, jambo la ubaridhuli lizito kabisa kwa mtu ambaye hajadhulumu cha mtu, Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakalipa jina au inwani wanazuoni katika vitabu vya tarikhi, wakasema an-niqashu al-barlimani wal-ijma'u ala qararin ghashimin biqatl an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Manake wamekutana hao mabunge wa kuelekeza watu kwenye moto wa Jahannam, wamekutana kikao dhidi ya kiumbe mpole mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao wajumbe walikutana, jamani, sio kaa, chumba cha mkutano kimejaa. Wakafahamisha kikao hiki ni kizito, haingii yeyote yule, lakini anayeruhusiwa kuingia kikaoni ni mtu amekuja na tikiti ya kuwakilisha kabila lake, ndio anaingia ndani ya kikao. Tena kabila limewasilisha mtu ambaye ana busara kamili, anajua kuyapima mambo, atakuwa na mchango wa kusaidia, kwani kile ambacho kinatukusanya ni kizito sana. Ndiye mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanakutana wakawakilisha makabila yao vigogo wa makafiri watu 14 katika kikao hicho, vigogo kabisa. Alishiriki kigogo Abu Jahl laanatullahi alayhi, akashiriki kigogo Jubair ibn Mut'im, akashiriki kigogo Tu'aib ibn Adi, akashiriki mkutano Al-Harith ibn Amir, akashiriki mtu wa tano Shaiba, akashiriki wa sita Utba, akashiriki Abu Sufyan, akashiriki Nadr ibn Al-Harith, akashiriki Abu al-Bakhtari, akashiriki Zama ibn al-Aswad, akashiriki Hakim ibn Hizam, akashiriki Nubai, akashiriki Munabbih, na mtu wa 14 akashiriki Umayya ibn Khalaf. Tayari viti vimeenea, viti vimeenea. Kabla ya kikao kuanza, mlinzi kwenye mlango kule kwenye geti anawagongea mabwana mkubwa hodi. Mabwana mkubwa wanashtuka, wanamwambia wewe si mlinzi mlangoni, sasa unakuja kufanya nini? Akafahamisha, mimi kimechonileta mabwana mlangoni kuna maajabu. Amekuja mzee mlangoni, ni mzee kongwe sana, sijaona mzee amezeeka katika umri wangu kama yule mzee yuko mlangoni, halafu ana sura geni, ni mgeni hapa kwetu, hatambuliki ni wa kutoka wapi. Jamani, uzee wake unatisha. Ameniomba kuingia kikaoni, nikaona siwezi mimi kumpa kadi ya kuingia ndani ya kikao bila kuja kuomba ruhusa. Vigogo wakamfahamisha ni nani huyo, wakamwambia muache aingie. Yule mzee anakuja anapepesuka, anatetemeka, akitembea, akisaidiwa kutembea kwa fimbo yake, anakuja anatetemeka kikaoni, ndevu zimeteremka zinazidi kitofu chake, zote nyeupe, macho nyusi zote vimegeuka vyeupe, manake mzee kongwe kweli. Walivyomuona wale vigogo wote wakasimama wima, dalili za kumheshimu, wakamkaribisha. Mzee yuko anakuja anatetemeka, na huku mdomoni anatamka, wajukuu wangu, mmefikiria jambo muhimu na la busara sana, kinanisumbua, kinatusumbua kwenye mji wetu, kile ambacho kimekusumbueni, ndio maana natembelewa na wengi. Mimi nimepata siri ya kikao chenu, nimekuja na uzee wangu kidogo kidogo, labda pamoja na akili yetu ya kuchoka ya uzee nikachangia rai katika kikao. Yuko anakwenda anazungumza, wazee maneno yakawaathiri wale wana kikao, wakamvutia kiti na kumkaribisha mzee kwenye kiti. Sasa kikao kinaanza. Agenda ya kikao, anatusumbua Muhammadi mtume wa Waislamu, anatusumbua sana. Jamani, tumfanye nini? Kasi yake inazidi usiku na mchana. Tufanye kitu gani ili tuepukike na matatizo yake? Wao wakaisabia wito wa rahma kwao ni tatizo, na hiyo au huo ndio mwenendo wa kila yule ambaye ameharibika akili. Unapomletea mambo mazuri ya kheri, dawa, wito mzuri, anakuonaga umepotea na unapoteza muda wako bure. Hivyo mzee huyo kapewa kiti, agenda Muhammad ndio anafikiriwa afanywe nini. Mtu mmoja katika kikao aliinua mkono akasema, mimi nina rai. Wakamwambia zungumza. Akasema, jamani, naona la kumfanya huyo mtu tumuondoe katika mji wa Maka, afukuzwe katika mji wa Maka, ende kwengine, kelele zake ziende huko, tutapumzika, masikio yetu yatatulia, familia zetu zitatulia, hivyo tutakuwa tumeepukika na shari zake. Kikao kizima walipiga makofi, maanake kupongeza rai hiyo. Lakini yule mzee aliyeingia, yeye anatikisa kichwa kutoka mbinguni akikiteremsha ardhini, dalili anatikisa kichwa kukitoa mashariki kipeleka magharibi, dalili ya kukataa sio rai. Na akatamka kabisa, ma hadha birai, hii sio rai. Watu wanamsikiliza kikao, akasema mzee wetu vipi? Akasema nitaeleza ubovu wa hii rai. Hii rai mbovu sana. Hamuoni mkimfukuza huyu jamaa? Huyu jamaa ana damu ya kupendwa sana, halafu ana ulimi wa uchawi. Kule atakokwenda hatoishi na miti na mawe, ataishi na wanadamu. Wito wake utaendelea, juhudi zake zitaendelea, atajijenga kule, na mwishowe lile kundi hamtoweza kulizuia wala kulizimisha. Hii rai mbovu sana. Wajumbe wakasema mzee kweli ni mzee wa busara, rai mbovu. Jamani, mwingine ana rai. Akasimama kafiri mwingine anaitwa Abul Bakhtari akasema, mimi nina rai, rai ambayo ninaiona, ihbisuhu, mfungeni huyo sehemu, kitafutwe chumba aingizwe humo afungiwe, halafu afungwe kwa vyuma kabisa, waghliqu alaihi baba, mlango ufungwe humo, hapati chakula wala chochote, atafia humo. Watu wakapiga makofi. Mzee yule aliyekaribishwa akatikisa tena kichwa chake akasema, hii ndiyo mbovu kuliko iliyotangulia. Hii rai mbovu sana. Nyie hamuoni watu wake, pamoja na kuwa ni kundi lidogo, lakini wanavyompenda hawatoridhika mtume wao kumkosa kwa muda angalau masaa. Watamtafuta, wakigundua yumo mwenye chumba fulani, hapo patatokea vita kubwa, na labda wakabomoa kufuli lile, wakamgomboa mtume wao, mtakuwa mmeleta matatizo, patakufa watu. Hii sio rai. Wakainamisha vichwa. Akasimama kigogo mwingine watatu anaitwa Abu Jahl laanatullahi alayhi. Huyo akasema mimi nina rai, na ndio akatoa ile rai, atafutwe katika kila kabila kijana mwenye nguvu, shupavu, jeuri, apewe panga kwa niaba ya kabila lake lote. Hivyo tujikusanye kabila zote za Maka ziwakilishwe na kijana wao, halafu wote wamuwinde, wazunguke nyumba yake, wakimkamata wamuweke katikati, wampige panga zao kwa pamoja. Watu wake watavogundua ameuawa huyo, kauawa na nani? Na kabila zote za Maka. Hawatoweza kusimama mbele ya kabila zote, watakubali tu fidia ya kuua, tutachanga, tutatoa ile fidia, watazika upuzi wao, tutakuwa tumeepukika na shari zake. Uwanja ulipiga makofi. Yule mzee alipepesuka kwa fimbo yake, akaja akampa Abu Jahl mkono, akamwambia alqaulu ma qala rajul, maneno ni haya amesema bwana huyo, ndio kaleta rai hii, pamoja na uzee wangu jamani, hii ndiyo rai, na ndiyo ikapatishwa. Tazama, kafiri sawa na ukafiri wake mkubwa, akapewa mkono na mwingine kiongozi wa makafiri. Unamjua huyu mzee alikuwa ni nani? Historia inazungumza Ibilisi laanatullahi alaihi, shaitani mkubwa, amekuja mwenye kikao kwa sura ya binadamu, akampa mkono kafiri mwenzake mkubwa Abu Jahl, ambaye ameleta rai ya kuuawa kwake mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin, wanapanga na Mwenyezi Mungu anayaona na anapindua zile njama zao. Allahu akbar! Mungu akamnusuru mtume wake. Waislamu au ndugu zangu mnanifuata, sitaki kuchelewa sana kwenye kipengele hicho, lakini nimetaka tu kuonyesha pointi alivyochukiliwa mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maudhi haya au kikao hiki akakinukulu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani Suratul Anfal.
Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Kumbuka Muhammadi walivyokuendea njama wale ambao waliokufuru, wakatoa rai wakufungie katika mji wa Maka, liyuthbituka. Mwingine akatoa rai au yukhrijuka, au akufukuze Maka. Mwingine watatu akatoa rai au yaktuluka, au akuue kabisa. Wayamkuruna, wakakaa wanaunda njama mbaya. Wayamkuruna, na Mwenyezi Mungu anazo njama zake, wallahu khairul makirin, na Mungu ndiye mbora wa kupindua njama za watu wabaya. Jamani, karibuni tumpende mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama alichukiwa, kinyume cha chuki ni mapenzi, urefu kinyume chake ni ufupi, weupe kinyume chake weusi. Alichukiwa mtume, kinyume chake tumpende mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna maongokeo katika hii dunia, hakuna ufaulu katika hii dunia, hakuna kheri katika hii dunia, hakuna ladha ya maisha ndani ya hii dunia ila mimi na wewe na yeye na yule, sote tujikute nyuma ya mgongo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pale ulipo niulize swali, hivi kama hatukumpenda siye mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si alipendwa? Majibu ndiyo, alipendwa sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza ndugu yangu, sikukaa hapa au sikupeperushwa hewani kukaa ni shekhe wa visa na kutoa visa, lakini ninapokileta kisa ndani yake kina ibra, ndani yake kinayo mazingatio, na mwisho wa maelekezo yangu insha Allahu taala nitaleta kitu ambacho kinaitwa zubda, manake kile ambacho nimelenga katika mada hii, ili tuweze kubakia nacho hicho, tukiweke hicho mfukoni, kitupe hamasa, kitupe zingatio, kitupe mwamko mwingine, kitupe mwelekeo mwingine. Ndugu yangu, pale ulipo, kama umeelekea katika maisha yako mkono wa kushoto, usikate tamaa, fursa bado ipo. Halaqah hii ya vijana wetu hewani inshallah inaweza kukuelekeza ukatoka kule ukarudi kwenye mkono wa kulia, sehemu nzuri. Mungu Allah subhanahu wa ta'ala yu tayari kuweza kukupokea na ukabadilika ukawa mwema baada ya kuwa ulikuwa umegubikwa na shaitani na kwenda sehemu mbaya. Alipendwa mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazama, sote tunamjua muadhini wa mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wake, mmoja katika waadhini wake wawili, Bilalu ibn Rabah radhiyallahu anhu. Mtume kafishwa sallallahu alaihi wasallam, Bilali tayari wamemzika mtume katika mji wa Madina. Baada ya mazishi, Bilali ameendelea kuishi Madina, akaendelea kuwa ni muadhini kwenye msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sote tunaelewa baada ya mtume wa Mungu kufishwa, ambaye amechukua hatamu ya kuongoza Uislamu na sio mtume, lakini kama khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu kauongoza Uislamu. Bilali anaadhini msikitini, mimbar pale kuna imamu mwingine, sio tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bilali kila anapoadhini, jamani, adhana ilikuwa imekuwa mzigo mzito sana kwa Bilali. Anapofikia matamshi ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, matamshi haya anayakata Bilali labda mara saba, pumzi na kataa, koo imejaa, matamshi hayatoki, kilio analia huyu sahaba kwenye adhana. Adhana imemuwea ngumu, inashindikana. Mara kwa mara anabisha hodi kwenye ofisi ya Abu Bakr Siddiq, kiongozi wa waumini, ninakuomba ruhusa mimi nifunge furushi langu nihame Madina, mimi naomba ruhusa nihame Madina, nistaafu kazi ya adhana. Abu Bakr anamwambia Bilal, adhana ina umuhimu mkubwa, haukumbuki umuhimu wa muadhini alivyozungumza Mtume akakwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haukumbuki Bilal adhana ilivyofaradhishwa, iligombaniwa na wengi, Mwenyezi Mungu akataka bahati Bilal uichukue. Unahama Madina, unaniomba ruhusa kwenda Madina, mimi siungi mkono wewe kwenda Madina. Bilali anamwambia Abubakar, sio kuichukia adhana wala kukwepa zile fadhila, Lakini kila ninapofika kwenye matamshi ya ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ninapolitaja hilo jina mimi ninamkumbuka rafiki yangu, nakumbuka mtume wangu. Nilikuwa nikimaliza adhana ninakwenda mpaka kwenye mlango wa mtume, nabisha hodi, ninamwambia mtume wakati wa swala umeingia tayari, nimeadhini, tunasabaiana na kipenzi wangu mtume wa Mungu. Huyo mtume anakuja, mtume anakuja, anaingia msikitini, sasa nakimu swala. Ninapofika kwa hiyo picha inanirudilia mwenye macho, mimi nashindwa kukana hiyo, naona hiyo picha, kukana tu adhana, nikigeuka naona milango aliyokuwa anatoka ndani yake kwa wake zake mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, nikubalie nifunge mkoba wangu, nikubalie nifunge furushi langu, mimi niondoke Madina. Picha ya kipenzi wangu hainitoki kwenye macho, muda wote nitakuwa niko Madina. Huyo ni Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu, dalili ya kuwa alipendwa mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, dada yangu, pale ambapo ulipo, mchukue dada mwenzako, binti ambaye anaitwa Sumaira. Katika vita ya Uhud wamekwenda vitani, Uislamu umepata matatizo kule. Sasa wanarudi kutoka vitani, wamama katika mji wa Madina wamekaa wanawasubiri familia zao kwenye ncha za mji wa Madina, akiwemo katika mlolongo akina mama Sumaira. Sumaira amekwenda vitani baba yake mzazi, amekwenda vitani kaka yake kwa baba na mama, amekwenda vitani mume wake wa ndoa, wanapendana kabisa, familia watu watatu wazito kwake wamekwenda vitani, na wote wakabakia Uhud, wamezikwa Uhud. Ya subhanallah, wanasubiri kupokea familia za masahaba. Wanapita mlolongo, wameinamisha vichwa chini, watu wanawapongeza, wanawapongeza, wanapita masahaba wakiinua macho wanamuona Sumaira. Sahaba anamwambia Sumaira, rejesha msiba wako kwa Allah, kaka yako tumemzika. Sumaira anasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sumaira anasubiri. Sahaba mwingine anapita, Sumaira, kaka yako tumemzika. Nimekwisha sikia hilo, wale wamepita mwanzo wamekwisha niambia. Anaambia sio kaka yako tu, kupata habari na mume wako pia tulimzika kule. Allahu akbar. Sumaira anasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bado mama amesimama, jamani, hajavua nguo, jamani, hajajikokota na kujivuta nywele, jamani, hajajigaragaza kwenye vumbi la udongo, lakini bado amesimama, arejesha msiba mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kundi bado laendelea kuja, wanamwambia Sumaira, kaka yako tumemzika, nimekwisha sikia. Mume wako na yeye tulimzika, nimekwishaambiwa, na baba yako mzazi tulimzika. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sumaira bado amesimama, kila mlolongo unapopita wanampa hizo habari. Mwisho ni kama akakereka, akawaambia jamani, nimekwisha sikia matamshi hayo, kaka yako kafishwa, mume wako tumezika, baba yako tumezika. Hao ni watu wadogo katika akili yangu. Kuna kile ambacho bado ninataka kuona na sijakiona. Nielezeni, akhbiruni an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nielezeni mtume wa umma Muhammad sallam yuko hai, amerudi salama. Ndio nataka kusikia. Imepita masikio yangu, kaka yako, baba yako, mume wako, mimi mapenzi yangu kwa mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasikia ya maneno. Allahu akbar. Yeye mwenyewe alikuwa anajiuliza, vipi tutampoza Sumaira? Msiba mkubwa, nyumba imebaki tupu. Anayasikia ya maneno, yuko mwenye mlolongo sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia masahaba, kingukeni, kingukeni nionekane. Wakakinguka, Sumaira anamuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, akatamka maneno laiti yangenukuliwa kwa kalamu ya dhahabu. Alhamdulillahi alladhi najja rasulahu sallallahu alaihi wasallama kullu musibatin ba'daka jalal. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemuokoa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mtume, nikwambie, kila msiba utatukuta familia zetu, japo kuwa zote zikaondoka ukakuacha wewe salama, huyo msiba kwetu ni mdogo sana. Sumaira anampokea mtume, bashasha kwa Sumaira. Tizama watu wamepoteza, lakini kuona uso wa mtume al-Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sumaira anarudi kwenye msimamo. Ya salam, hawa walimpenda mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kama hatujampenda, alipendwa huyu mzee sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, kule kwenye kikao cha Maka tayari auawe mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, auawe. Mwenyezi Mungu anamwibia siri. Allahu akbar, allamul ghuyub, mjuzi wa mambo ya ghaib. Mtume wangu, njama zimepangwa ni kadha wa kadha wa kadha, ondoka Maka, Maka kwako si nzuri. Mtume anaondoka Maka sallallahu alaihi wasallam mpaka Madina. Kisa ni kirefu. Madina kafikia kwenye mji unaitwa Quba, akakaa hapo masiku na kapajenga msikiti sallallahu alaihi wasallam. Anahama Quba na kuja katikati ya Madina, mlolongo ya salam. Masahaba, maansar na muhajirun wamemzunguka mtume wao sallallahu alaihi wasallam, mtume wa umma, mtume mpole, mtume alojishusha. Akawaambia masahaba, jamani, nisiendi hata kwa mnyama wangu, iacheni mnyama wangu, umenitoa Maka uende mbele yetu, sisi twende kwa mguu nyuma ya mnyama. Lakini kila mwenyeji wa Madina imekuwa ni shari, anakokota kamba ya mnyama akokotee uani kwake, yani mtume awe mgeni wake, awe mgeni wake. Mtume anaambia hapana, msigombani jamani, msigombani, msigombani. Uacheni mnyama, uacheni mnyama, hakika unaelekezwa na nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wacheni mnyama, unaelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Pale utapiga goti wenyewe, hapo Mungu atataka, ametaka nifikie hapo. Mnyama unakwenda, kila sahaba midomo inatetemeka, anaomba dua, ya Rabbi ukate kona kwangu, ya Rabbi ule mnyama utizama unapita nyumba yangu, ya Rabbi. Manake wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, mnyama unakwenda mpaka ukafika Allah kwenye nyumba ya sahaba anaitwa Abu Ayyub Al-Ansari radhiallahu anhu. Imani kubwa Abu Ayyub akataka Allah subhanahu wa ta'ala mnyama upige goti mbele ya nyumba ya Abu Ayyub. Abu Ayyub mtu akilia akifurahi sana analia. Abu Ayyub machozi yanamtoka kuona nyumba yangu imetizamwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Madina nzima Mwenyezi Mungu kachagua nyumba yangu, kalale ndani yake mtume wa Mungu. Allahu akbar! Nyumba yangu patashukia muda wote mtume wa Mungu yumo ndani yake, malaika Jibril alayhi salatu wassalam. Ya salam! Abu Ayyub al-Ansari na mke wake furaha ya kilio. Ya salam! Ananyanyua Abu Ayyub mzigo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar! Ananyanyua mzigo wake, hamala mataa nabii sallallahu alaihi wasallam wa kaannahu yahmilu kunuza dunya kullaha. Ya Rab, anabeba furushi la mtume wa umma. Mna nini humo? Humo mna kikoi tu. Mtume wa Mungu hakuwa bilionia, mna kikoi, mna vitu ambavyo duni sana, lakini Abu Ayyub kama vile amebeba dunia nzima, utukufu wa dunia. Mkoba wa mtume unaingia nyumbani kwa Abu Ayyub. Abu Ayyub alipofikisha mkoba ndani, aliweka sehemu, shughuli imeanza. Huyu ni sahaba, alikuwa amejaliwa uwezo kiasi fulani, anamiliki alhamdulillah na Allah subhanahu wa ta'ala. Nyumba yake miaka hiyo akaijenga tabaka mbili, kuna chumba cha chini, kuna chumba cha juu, gorofa kwa leo tunaita hivyo. Abu Ayyub akawa analala na mkewe juu kwenye tabaka ya juu. Shughuli ilianza, tumempokea mtume wa Mungu. Mama Ayyub hawezi kulala mtume wa Mungu chini, si tukalala juu, tuhamishe vitu vyetu juu. Wanahamisha, wako wanateremka, wanahama, wanateremka, wanahama, wanateremka. Lakini mtume alipofika pale akawaambia, hapana, mmejipa kazi jamani, mimi nitapendelea kulala tabaka ya chini, nyie rudieni mkalale juu. Nimependelea hivyo, nitalala chini, nyie kalaleni juu. Allahu akbar. Ni huyo mtume alizungumza na kusema, mali wa dunia ni mimi na dunia. Inna mathali fi dunya kamathali rakibin istadhalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Mfano wangu katika hii dunia ni mfano wa mtu kasafiri, kachoka, akafika jangwani, akafunga mnyama wake, akapumzika chini ya mti. Alivyotulia kivuli kile kimekwenda, akaondoka, akauacha ule mti pale pale alipokuta. Ndio mimi dunia jamani, nitaondoka. Ya salam, niacheni nilale chini, rudia na mke wako mkalale juu, msijipe shughuli mkahangaika. Abu Ayyub akaona Siwezi kuendelea kudadisi na mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaridhia na yale ambayo ameamua mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Famtathala Abu Ayyub liamrihi wa anzalahu haitha habba, akamweka mtume pale ambapo amependelea mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Wanalala, mtume yuko chini, Abu Ayyub na mkewe kwenye gorofa ya juu. Manane ya usiku, Abu Ayyub anashtuka usingizini, mama Ayyub anashtuliwa na sauti kali, inna lahalikun, tumeangamia sisi, tumeangamia. Abu Ayyub, manane ya usiku mwenye giza, tumeangamia. Ummu Ayyub anamwambia Abu Ayyub, kuna nini? Tumeangamia na nini? Ayyub anatetemeka. Abu Ayyub akamwambia Ummu Ayyub, tumeangamia. Tazama mambo matatu nimejifikiri. Jambo la kwanza, ayakunu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asfala wa nahnu ala minhu, hauoni kama ni balaa tunalala juu, mtume wa Mungu yuko chini yetu, huoni kama tumeangamia? Jambo la pili, anamshi fawqa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hauoni tuko juu, tukitembea ni kama tunatembea juu ya mtume sallallahu alaihi wasallam, tandiko lake liko chini, tukitembea humu ndani tuko tunakanyaga juu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Ayub la tatu, anasiru baina nabii wal wahi, hauoni jambo la tatu, tuko tumekaa katikati ya mtume na ufunuo kutoka kwa Allah. Qur'ani ikiteremka inatupita kwanza sisi, kisha ndio inapenyeza inakwenda kwa mtume. Hauoni hii ni jambo likubwa ligumu? Umma Ayub, tumeangamia, tusiridhike na hilo, hii ni balaa. Wanakaa wanatetemeka chumbani. Asubuhi ilivyopambazuka, Abu Ayyub, Ummu Ayyub wanateremka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Ayyub anapiga goti mbele ya mtume, machozi yanamtoka, anamwambia ya Rasulullah, dhakartu annana ala dhahri baitina anta tahtahu, nimekumbuka kama sie tuko juu ya nyumba, we uko chini yetu, nimekumbuka hilo manane ya usiku ya Rasulullah. Wa annana idha taharakna, na sie tunapojigeuza, tanafara alaika alghubaru, vumbi zinakurukia, vumbi zetu za kujigeuza kule juu, huku chini unarukiwa na mambo fulani yasiyopendeza, faadhaka, yanakuudhi, hatukupendelea sisi mambo haya yatokee. Alafu la tatu na lizito, tunazuia baina yako na ufunuo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rasulullah, tukubalie mizigo yako tuipandishe juu, tukubalie ile kazi tuloanza mwanzo, furushi zetu tumishushe chini. Mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Ayyub, tulia, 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 sahaba wangu. Anamshika kwenye kifua, anamwambia wallahi tulia. Mtume anamvuta Abu Ayyub machozi, anamwambia tulia, usihangaike, innahu arfaqu bina an nakuna fi sufl, hii inatupendezesha sisi kuwa tuko hapa chini, likathrati man yakhshana minan nasi, kwa wingi wa watu wanaonibishia hodi. Watu wengi watakuja kunisabahi, kuniuliza fatwa zao, kunibishia hodi, kuniweka kule juu itawasumbua na italeta kidogo picha sio nzuri, niache niwe chini ili watu wapate wepesi tu. Anabisha hodi, anaingia, wananiona huyu anaingia na huyu anatoka. Abu Ayyub, wala usiwe na wasiwasi, hilo nimeridhia mimi, na kama lingekuwa ni libaya Allah subhanahu wa ta'ala angenambia nenda juu ya Rasulullah, nimeridhika, nendeni mkalale, wala hakuna matatizo. Abu Ayyub anakwenda na mke wake juu, wanalala, mausiku yanakwenda, lakini hapana, usingizi hauji. Mtume pamoja na kuwa ametukatalia, mbona si hatusinzia, hatuna raha. Mtume wetu kulala chini, sisi twapanda ngazi mpaka juu, haipendezi. Wakakaa katika hali hiyo, Mwenyezi Mungu akaleta sababu. Kukatokea usiku mmoja Madina wa baridi kali sana, usiku wa baridi nzito sana. Baridi ikapiga Madina. Chumbani kwa Abu Ayyub, kwenye pembe la chumba kuna mtungi jara, kuna mtungi wa maji, wanaweka maji yao ya matumizi. Ulipigwa na baridi mpaka ukapasuka, yale maji yakamwagika na kusambaa chumbani. Abu Ayyub na mke wake tayari wameamka, shughuli ikawa kuchukua vinguo kuziwia maji yasiendelee kuporomoka, kuchukua vinguo kukamua maji, kuchukua vinguo kuziwia maji yasimshukie tu na kumdondokea mtume wa umma kule chini sallallahu alaihi wasallam mpaka asubuhi. Abu Ayyub tena anapiga goti mbele ya mzee Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Baridi ya usiku wa leo umeisikia. Kule chumbani kwetu pametokea matatizo, mtungi wetu wa maji mpaka ulipasuka kwa baridi, tukakaa shughuli ya kuzuia maji, nguo zote sasa hivi zimeroana, tulikuwa tunaziwia yale maji yasikudondokee. Hilo ni lidogo, kesho patatokea likubwa. Hatupendelei hilo ya Rasulullah, tunakuomba, tunakuomba, panda juu, sie tushuke chini. Ndiyo Mtume anatazama sahaba wake amevyosumbuka na mke wake, anawaambia sasa pandisheni mkoba wangu juu. Anapanda Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Jamani, kama hatukumpenda Mtume, alipendwa Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam. Dada yangu pale ulipo, sikiliza haya nikimaliza mlolongo wa visa kwa uchache wa dakika ambazo nimepewa kuzungumzia. Yuko mtu katika vitabu vya tarikhi, sahaba wa Mtume kijana anaitwa Julaibib, lakini akawa masikini sana, amepewa mtihani wa ufuke sana. Julaibib tayari amekomaa, Julaibib amekuwa, lakini kuoa hamna. Ana uwezo wa kuoa, nguvu kimwili na kadhalika, yuko sawasawa kabisa, lakini kiuwezo wa huduma na hivyo Julaibib hana. Mtume alitazama alivyotania na Julaibib, Julaibib akamthibitishia kwa yuko tayari kuoa, lakini akamwambia nitaoa nani ya Rasulullah hapa mjini? Nani mtabisha hodi kwake atampokea Julaibib kama mke wa mkwe wake? Nani? Sioni. Nina hamu ya kuoa lakini ninanuka umasikini, nitaoa nani? Mtume akamwambia basi tulia. Alikwenda mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye nyumba ya mmoja miongoni mwa vigogo matajiri mjini, wanaye binti yao mmoja ambaye yuko tayari kuolewa, umri wa kuolewa tayari, mmoja tu katika kizazi chao, baba na mama, uwezo wanamiliki. Mtume alibisha hodi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, assalamu alaikum wa rahmatullah. Rasulullah ladal bab, Muhammad yuko mlangoni. Oh, baba mwenye nyumba, marhaban bi rasulillah, karibu mtume wa Mungu. Akampokea sallallahu alaihi wasallam. Nyumba imechangamka, mama wa nyumba yuko uani mwenye shughuli, binti yuko nyuma ya pazia ndani, yumo ndani ya tasbihati na ibada zake, alikuwa binti mcha Mungu, alhamdulillah. Mtume kaingia nyumbani, Mtume akamwambia baba mwenye nyumba, kimecholeta ni kuja kutaka posa, hawana binti mwingine ila wewe. Baba alinyanyuka kwa furaha, marhaban bi rasulillah, kwa mara tena amekaribia mtume wa Mungu. Allahu akbar, tumepata Mungu, mtume wa Mungu. Mtume alimwambia hapana, sio mimi, nimekuja kumtakia posa yule kijana mnamjua mtaani, Julaibib. Mzee alirudia kwanza chini, Julaibib, Julaibib tunajua ndio umetoka we kuja kumtakia posa kwa binti yetu tunajua humu ndani. Manake lugha ikakwama, taatalat lughatul kalam, lugha ya kuzungumza ikawa imekosekana. Mzee alinyanyuka anakwenda kule uani kumuona wazara dakhilia, waziri wa mambo ya ndani. Hao ndio wanaendesha majumba ya watu leo, hao ndio wanaendesha majumba leo. Kenda mpaka kule, mama, mke wangu, umemsikia mtume wa Mungu yuko ndani? Ndio. Acha nitayarishe chochote tumkirimu. Hapana, amekuja na jambo kubwa, jambo ambalo limemleta, amekuja kumtakia posa binti yetu. Hajamaliza posa, mama na yeye kule, marhaban bi rasulillah, alhamdulillah, mtume wa Mungu mkwe wetu. Hapana, sio yeye, amekuja kumtakia Julaibib. Oh, Allahu akbar. Manake ile inarudilia kooni tu, auzu billah, hake kuona msiba na balaa. Julaibib, mama yeye hakujiziwia. Julaibib, tuchange familia na Julaibib. Julaibib huyo ombaomba mtaani, tuchangie damu na Julaibib kwenye nyumba yetu. Julaibib haiwezekani. Na mtume yuko barazani. Ya subhanallah. Mtume alikuja baba mwenye nyumba akamwambia Rasulullah, tutakupa majibu, majibu yatapatikana, tungekuomba ukapumzike, tutakupa majibu, bado tunaliweka jambo sasa. Mtume aliondoka. Binti alifungua pazia akawatolea wazee wake salamu, akawaambia si mtume wa Mungu alikuwa hapa? Wakamwambia ndiye, ni mtume wa Mungu alikuwa hapa. Na amesema nini? Alikuwa anakuja kukutaka wewe posa ya Julaibib.
Binti akasema, na mmemwambia nini? Binti, hatujaona, hatuko sasa kabisa, nadhani nawe hautoridhika kuolewa na Julaibib, hatuko sawa na hilo ombi la Mtume. Binti alitamka ameghadhibika, machozi yanamtoka. Baba, mama, afataruduna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amra, mnarudisha jambo la mtume wa Mungu nyuma. Baba na mama, mtaangukiwa na balaa nyie, mnarudisha muono wa mtume wa Mungu nyuma. Idfauni ila rasulillahi fa innahu lan yudayi'ani, nipelekeni kwa mtume wa Mungu aniweke popote anapotaka. Hawezi kunichagulia pabaya, hawezi kuniangamiza, hawezi kunitupa mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam. Baba, mama, ni mie mwenye kuolewa. Kama ni njaa, kama ni shida, kama ni kuvaa uchi, ni mimi ndio nitakwenda kuishi ndani yayo maisha. Jamani, nipelekeni haraka kwa mtume wa Mungu aniweke pale amenichagulia. Huyu ni binti mbele ya wazazi wake. Allahu akbar. Mtume binti analeta mbele yake, muweke pale, umepona. Ndoa ya Julaibib na binti inatimia. Mtume anamuombea binti na kumwambia, Allahumma subba alaiha alkhaira sabban sabba wala taj'al aishaha kaddan kadda. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu, huyo binti mmiminie kheri, mmimino wa ajabu sana, na usiyafanye maisha yake kuwa na uzito wa aina yoyote ile, mfanyie wepesi katika maisha yake. Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Islamu, dada yangu pale alipo katika visa hivi, twende tutapata ndani yake mawaidha. Mabinti wa namna hii watupe mfano na kiigizo. Kama ni uzuri, huyu ni binti mzuri, binti wa Kiarabu, nywele ziko kiunoni, sio nywele za kuunga shekhe, ambapo we nywele zako kama ukitoa zile ambazo umeungaunga pale unaponifuata watu watakukimbia, kichwa kimekaa kama nzi wamejaa kwenye kichwa. Hawa ni mabinti kama ni wazuri wazuri sana, nyumba ya matajiri sana, katika zama ambazo ni zama za kheri, khairul quruni qarni. Mtume anasema sio hii dunia ambayo imechafuka, mabinti wako kwenye kheri za kila namna, lakini tazama namna gani walimpenda mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio alikuwa mapenzi, tuyahamishe aje kwetu angalau kidogo. Ulimwengu unataka kukuvua mjitandio, ulimwengu unataka kukuvua jilbabi, ulimwengu unataka kukutoa mbali kabisa na haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'arafna fala yudhain. Wasitembei uchi. Umetoa wapi binti ya Kiislamu kola unapita barabarani? Binti ya Kiislamu likaptula unapita barabarani. Binti ya Kiislamu umevaa hovyo unapita barabarani. Binti ya Kiislamu kichwa wazi kwenye toki ndani ya masimu inatembea, umeyatoa wapi? Na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Binti mwenye msimamo, mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulimwengu, nchi au serikali au hivi, mnanivua shungi ambayo nimevikwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mnanivua nguo ambayo nimechaguliwa na mtume wangu sallallahu alaihi wasallam. Manake ni maneno haya ya huyu binti tu yageuze kwenye mfumo wa maisha yetu. Kila kile ambacho dunia itatuletea hakiendi sambamba na utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo ya Mustafa al-Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakirudisha nyuma. Dunia unataka kunilazimisha kitu ambacho hajanilazimisha hivyo Mungu wangu na mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio msimamo wa Muislamu, na haya ndiyo mapenzi thabiti ya kumpenda mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia inataka na mtume alitaka na alifundisha. Nenda kule, mtume wa Mungu amefundisha. Tizama maneno ya binti, innahu lan yudayani, mtume hawezi kunitupa, mtume hawezi kuniweka ndani ya shimo la maangamizo. Jamani, niacheni niende kule mtume amenichagulia. Na akaenda kwenye maisha mazuri sana. Historia ya Julaibib ni ndefu sana, inasikitisha. Ucha Mungu umejaa ndani ya kisa cha Julaibib na nyumba ya mke wake, nyumba ya wacha Mungu. Hivyo ndio uwe dada yangu, ndio uwe dada yangu. Dunia inataka na labda inakupa haki nyingi zaidi ya mume wako. Mume umekuwa chini, wewe umekuwa Juu unarudi kwenye matamshi na visa kama hivi. Hivi visa tunavitoa sio visa vya kusema tupate kujiliwaza, tupate usingizi, tulale, vitupe ndani na kadhalika na hivyo, hapana, lakini vitupe ibra. Laqad kana fi qasasihim ibra, katika visa vya hao kuna mazingatio na mafunzo, tupate ndani yake mafunzo. Dunia, nchi, kwa ajili tu ya uraia wa nchi yenu, ndio mume wangu Rashidi ageuke mimi Laila na mimi Laila nigeuke Rashidi. Jamani, mume wangu Rashidi ageuke alale kwenye kibambazi nyuma na mimi niruke kitanda niwe nalala mbele, kwa sababu na haki zote na nimekuwa mkubwa juu yake. Allahu akbar! Hapa nitabakia pale ambapo Mungu wangu ameniandikia nibakie. Mungu hawezi kuniangamiza. Haya ndiyo maneno ya binti dada wa Kiislamu, haya ndiyo maneno ya kaka wa Kiislamu. Popote pale ambapo ulimwengu utakuletea masalih, lakini ni maslahi ambazo zinakusafishia barabara ya kwenda ndani ya moto wa Jahannam, sio maslahi hizo, ni mafasi. Kwa hiyo mtu anabakia kwenye msimamo na barabara nzuri ya kumwelekeza kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, jamani, namalizia, tuache usanii, tuache usanii ulimwenguni pale ambapo mnanifuata, tuache usanii, tuache ujanja katika dini. Jamani, ni aibu tumekuwa watu wazima kurudia tena kwenye utoto, ni aibu. Tubakie ni watu wazima, tuache usanii, tuache ujanja kwenye dini, tusirudi kwenye utoto. Naona unajiuliza, Sheikh anataka kusema nini? Kurudi kwenye utoto ni mfano mtoto ambao ninatoaga mfano mara kwa mara, umemnunulia kitoto cha kuchezea, kipopi tunaita kwa lugha ya hapa nyumbani, cha kuchezea, kimekuja kile, kuna begi la nguo za kile kitoto cha kuchezea, anakivika nguo, ana kinani, binti yako katoto kako kanafurahi na kitoto chake, kanaona mtoto kabisa huyo, kanafurahi. Siku moja labda kikakwanyuliwa mguu kile kitoto kikanani, binti analia, kale binti kako kanalia, mguu wa mtoto wangu wamemkata mtoto wangu mguu. Siku hiyo hali wala haogi wala hafanyi chochote, mtoto wake ataleta mguu wa mtoto wake, analilia. Lakini hichi kilio chake hivi kweli yule ni mtoto analilia mguu wa mtoto hakika? Hapana, akili yake ya utoto. Tusijirudishe kwenye utoto. Kwenye utoto kivipi? Ni kuufanya Uislamu mfano wa hiyo picha, mfano wa hiyo picha. Tunakaa tu mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye midomo. Manake tukishuhudia vyombo labda viona mbali vinaonyesha katukanwa Mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu anakaa tu subhanallah, subhanallah, Allahu akbar, makafiri, Allahu akbar, tizama Allahu akbar. Ya akhi, mapenzi yako na mtume wa Mungu yakasoma kama hichi ni kile kilio cha huyo mtoto. Subhanallah, ndani ya pochi ametoka kupokea pesa za riba. Subhanallah, mwenye friji na vyakula vyote vimo humo haramu tupu, vinakwenda mbali na mafunzo aliyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu riziki, lakini amekaa tu subhanallah, manake kilio ambacho sio hakika, sawasawa na yule anayelia kitoto chake, ule mguu sio mguu wa hakika, na yeye amekaa tu subhanallah, kafiri, subhanallah. Maisha yote anayoishi ni maisha yanapigana vita na mfumo wa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni usanii katika dini, huyu ni ujanja katika dini. Jamani, tunaposema Muhammad ukasema sallallahu alaihi wasallam, hiyo ya ukweli, sio ya usanii, sio ya kipopicha mtoto. Sallallahu alaihi wasallam qaulan wa amala, manake kimatamshi na matendo yangu kabisa, sallallahu alaihi wasallam. Tumpende Mtume jamani, qaulan wa amala, kimatamshi na kimatendo, tumvae Mtume, tumshibe Mtume, tumkaribishe Mtume katika vifua vyetu. Ndiyo njia pekee ya kufikia salama kuelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Yale Mtume alituachia tunashikamana na haya mapenzi Mtume hayatosheki tu. Jina Muhammadi unalitafutia, unalipamba mwenye kiua kizuri limekaa katikati, kisha unasukuma message WhatsApp kwa ndugu yako mwingine, jamaa yako mwingine, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye anapokea Muhammad. Huyo imetuma WhatsApp jina la Muhammad, lizinifu lidada likubwa linatuma tu Muhammad, liasi likubwa kwa mume wake liko tu Muhammad kwenye WhatsApp tunatumiana tu Muhammad. Zingine zinazagaa Ijumaa, utaona maujumbe mengi yanakuja mwenye simu, Jumaa Mubarak, Jumaa Mubarak, mwenye ziua vizuri. Huyo ametuma Jumaa Mubarak yuko kazini na labda hata Ijumaa hajasali. Kama amesali sala kwa wakati ni alfajiri, Ijumaa inampita, yuko kwenye shughuli kazini, alasiri itakwenda hivyo, magharibi inakwenda, Isha inakwenda, likifika nyumbani ndio limechoka, anaanza zile swala za kukunjwa, anapigwa kwenye uso bila kujijua. Maanake saa zote ananyanyuka tu anaripua tu, kad qamat sala, kad qamat sala. Nyingine inasimama kad qamat sala, kad qamat sala. Yuko analipa vipindi vyote, anaishi maisha gani? Ya salam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Make matatizo makubwa, swala ambazo huwezi kuziona kwa mwanachuoni wowote wa akida Ahlusunna wal Jamaa amezijuzisha kuwa hizi ni swala anazikubali Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha ya matatizo ni hayo. Kisa cha huyu binti kitupe mazingatio. Mungu kataka abudiwe kwa wakati fulani, na dunia au kazini wametaka hii ibada yako, wacha weka pembeni. Jamani, nenda fasi pana kuridhisha kukaa na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala kwa wakati, kumheshimu Allah. Wallahi maisha yako yamo ndani ya nusra, maisha yako yamo ndani ya dhamana. Hivi Mwenyezi Mungu anaweza kumwadhibu kama tajiri hawezi kumwadhibu mfanyakazi ambaye anaboresha kiwanda chake na kufanya kazi vizuri. Mungu atamwadhibu mtu ambaye amejiweka kipenzi wa Allah, anatekeleza mipaka ya Allah na kadhalika. Na hivyo Mungu akweke ndani ya matatizo duniani. Jamani, tunajikokotea matatizo wenyewe. Turudie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulimwenguni pale unanisikia ndugu yangu, kaka yangu, mdogo wangu, dada yangu, rafiki yangu, nakupendeni sana. Turudie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunachukua wakati wetu mzito sana katika mambo ya kidunia. Kule South Africa ndugu zetu wanatupigia mifano, wanatufahamisha ni maisha tunaishi hemo. Usiku mzima umetolewa kwenye kitu kinaitwa sijui ambush, nacho umepelekwa huko wima huko, wengine wako kazi ya usiku, amesimama kwenye mlango wima, anakaa anatekeleza mambo mbalimbali. Unakuta ni matatizo hayo ambayo yananani. Jifikirie hivi, ulikwisha simama wakati fulani ukimwabudu Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ni hali ambayo inasikitisha. Mimi ningeona nisimamie kwenye kipindi chetu hapa, turudie tu kwenye mapenzi sahihi ya kumpenda Mtume wa Umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuandikishe jamani, tafute karatasi za kuishi peponi, kama ndiyo masuala yalikuwa ya masahaba hayo, kumuomba mtume wao hapo siri ya wao kuishi ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Araaita idha sallaitu almaktubat wa samtu ramadan wa ahlaltu alhalal wa haramtu alharam aadkhulu aljanna. Watu wanatafuta karatasi za kuishi peponi. Jamani, tumtafute mtume wa Umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, na muomba Mwenyezi Mungu insha Allah atuwafikishe kunako kila la kheri na atuwezeshe kulifata. Ni hayo tu kwa siku hii ya leo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran. Nashukuru. Naam, kwa niaba ya wanakamati wa halaka hii pia na ndugu zetu ambao tuko nao kwenye line za simu, tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa kuwa mwepesi kuitika wito wetu. Kwa kweli Sheikh, sisi ambao tuko huku ughaibuni Marekani, Kanada na Ulaya na sehemu zingine, kwa kweli tunahitaji haya zaidi kuliko hata wale ambao mko nao kwa nyumbani. Sisi huku kabisa tuko tayari, tuko katikati ya bahari na tunahitaji mwongozo. Kwa hiyo tunakuomba muwe mnatukumbuka na kutufikiria mara kwa mara inshallah. Wala kulipeni kila la kheri kwenye kazi yenu hiyo nzito ya dawa. Pia tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwapa subira na nguvu, pia na kujalieni na umahiri wa kufanya kazi hii inshallah.
Amin, amin. Amin.
Naam.
Amin, Allah, amin.
Naam. Basi wakati wa maswali ndio umeshawadia, na kama kawaida yetu ni kwamba laini za simu zitasalia kuwa katika mute, na inshallah tunakuombeni mtumie namba zifuatazo ili mtume ujumbe mfupi ili tufungue laini yako upate kuuliza swala kwa shekhe. Laini zenyewe ni kwamba ni 202 262 5134. Hii ni namba ambayo kwamba huwa inakutumia matangazo tofauti ya kuhusikana na halaka. Unaweza kutumia namba hiyo inshallah. Au namba nyingine ni 512 627 7009. Kwa wale ambao wamejumuika nasi kwa kutumia kompyuta, tunaomba pia watumie message ambayo inapatikana kwenye kompyuta, kwenye screen ambayo unaiona hivi sasa. Kuna sehemu iko kabla chat, una click hapo kisha unaandika ujumbe wako, inshallah tutafungua line yako au tunakusomea ujumbe wako inshallah kwa Sheikh. Naam, karibuni. Tunakaribisha maswali kwa muda huu. Naona nipata swali kutoka kwa ndugu yetu. Swali lenyewe limekuja katika njia ya message, naomba nisomee message yake. Anasema kwamba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazitoa shukrani za dhati kwa Sheikh Jamali Saleh, ala amlipe yalokuwa ya kheri duniani na kesho akhera.
Wa alaykum salaam.
Tunafahamu ya kwamba ni message ndefu kidogo Sheikh, naomba subira inshallah. Tunafahamu ya kwamba ulimwengu wa sasa, umma wa Kiislamu ni tofauti na walivyokuwa maswahaba na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Wao walikuwa wakipendana, wakitakiana kheri, lakini leo sisi tutashukiana, tutahusudiana, twawekeana mafunzo, twatafsiriana vibaya, twafitiniana, twadhaniana vibaya, sawa kwa maamuma na kadhalika mashekhe. Pia leo Waislamu wanatumia dini zao na kutoa maneno yasiyoridhisha dhidi ya walinganizi wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ambayo uliyasikia yanavunja moyo kusema kweli. Shekhe, tunaomba sababu za kuleta mapenzi baina ya Waislamu, maana za kuleta chuki na farak na tafaruku, nafikiri nakusudia, tumezoea kuzisikia kwa mashekhe mbalimbali. Hili ni swala la kwanza. La pili, na ningeomba ujibu kwanza la kwanza, baadaye tutakwenda kwenye swala la pili, na yenyewe pia ni refu kidogo inshallah. Sijui kama umefahamu swala au vipi.
Naam. Swala limefahamika bila shaka, ndio.
Inshallah, shukran.
Alhamdulillah rabbil alamin, tunarudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Niseme kwa ndugu yangu ambaye amejipa kazi kuandika swala lake ndefu, Mwenyezi Mungu amlipe kheri. Ni kwamba ni kweli yale ambayo ameyazungumza, kuna chuki, kuna mifarakano, kuna kuonana vibaya baina ya watu ambao wanachangia shahada, wanachangia kibla, wanachangia kitabu, ndiyo Qur'ani, halafu kukawa kuna huo mpasuko na kadhalika na hivyo. Mimi niseme sababu kuna kitu ambacho kimekosa toka kule chini. Kuna malezi ambayo mtu anakuwa ameyapata ya kumweka sawa kwenye mtazamo wake wa Kiislamu. Kidogo mfumo wa malezi amepitia ndani yake hayakuwa kwenye mfumo ambao ni mzuri. Halafu na sababu nyingine, na wale ambao wanayatoa malezi kwake, hata kama angepatikana hayo malezi ya Kiislamu ya kuwaweka watu ule udugu, umoja, mapenzi na kadhalika na hivyo, na wale ambao wanayaleta hayo malezi kwake, wao wenyewe hayo malezi hawana, unakuta ni tatizo. Wanazoni wanasema faqidu shay la yatihi, huwezi ukaniomba Jamali dala 1000 sasa hivi nikupe, kama sinaweza siwezi kukupa kwa sababu sina. Hivyo yule ambaye hana kitu hawezi kukimpa mwingine. Manake kama huna imani, umejengeka we mwenyewe kiimani, Mwenyezi Mungu anaona vilivyomo vifuani. Fanya dawa ujuavyo, huwezi kumrithisha mwingine imani. Lakini utapokuwa unamtaji we mwenyewe wa imani, ndani una ile imani, ukifanya harakati za dawa kumlea mtu yale mafunzo ya Kiislamu, mitazamo ya Kiislamu, kushikamana Kiislamu na kadhalika na hivyo, Mungu mishale ya ile imani iliyomo kifuani mwako anaihamisha kwa mtu mwingine. Kwa hiyo niseme ni uwanja umevurugika, uwanja umeharibika. Kikubwa ndugu yangu, kwa kifupi tu, Ni kurudi kwenye mafunzo sahihi ya Allah na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jambo likubwa ni kusaidie kwako mwenyewe na kwa kila yule ambaye ananisikia, kinamrudisha mtu kwenye imani zaidi. Jiweke hivi na uahidi hivi, kila lile nitalisikia kuwa hili ni andiko kasema Mungu, kaagiza mtume wangu sallallahu alaihi wasallam, jitahidi muombe Mwenyezi Mungu akuwezeshe kuliweka ndani ya matendo kadri alhal, maana liweke ndani ya matendo kiasi ya uwezo. Jitahidi uliweke ndani ya matendo. Kesho utapokea lingine, liweke ndani ya matendo. Lisikupiti jambo, liweke ukaliacha likapita hivyo. Jaribu kuiga, liweke ndani ya matendo. Kidogo kidogo itakusafirisha mpaka kukuvusha kwenye daraja ya uchamungu insha Allahu taala. Na hivyo mwingine ataambukiwa na mwingine ataambukiwa, jamii itajikuta imekwenda inasafika kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujawa na wakati wa kukata tamaa kuwa jamii itarudi hivi. Alitabiri mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, akhiri zaman Waislamu wataungana, Waislamu watashikamana, Waislamu watashinda, Uislamu utarudi kuongoza ulimwenguni. Kwa hiyo haahidi uongo mtume wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hali hii itatoweka na itakuja hali nyingine, na kwa kuja hali nyingine tuzianze hatua hizo mimi na wewe. Kila lile tasikia ni fundisho, andiko ameagiza mtume wetu, jitahidi kuliweka ndani ya matendo. Jirani na yeye ataliweka na mwingine ataweka, tutakwenda hivyo mpaka tutafikia kwenye ile ahadi ya mtume, wote tutakuwa wamoja, ibadullahi ikhwana, waja wa Mwenyezi Mungu ndugu. Na hapo ndio kunaelekea ushinde sasa Waislamu, na ndio alama kubwa kubwa miongoni mwa alama za mwisho wa dunia. Wallahu a'lam.
Naam, shukran. Swali lake la pili anazungumza kwamba ndugu yetu, ombi langu la pili ni kwamba naona shekhe una ufasaha wa hali ya juu na maneno yako malaini kwa kifupi. Ala kamjalia hikma, maana akujalia wewe hikma, mashaallah. Tunatambua ya kwamba katika maidanu da'wa kuna changamoto za kila aina, na walinganizi wa dini wanatofautiana katika kubaliana na changamoto hizo. Kuna wale ambao huvunjika moyo haraka na kusimamisha kazi ya Allah na kuwatoa watu kwenye giza na kuwaleta watu kwenye nuru na kuwafuta ujinga na kuwapa watu maarifa ya kumtambua Allah, dini yake na mtume wake kwa ushahidi. Kisha kuna mashekhe au walinganizi ambao Allah akawajalia moyo wa subira na ustahimilivu wa hali ya juu. Wao matusi hayababaishi, ni mfano wa mtu alopatwa na vumbi kwenye mavazi yake, kisha anakunguta na aliondoa vumbi hilo, au anaziba masikio, hajali wanayoyasema dhidi yake, anachukulia tu kama vile bata kamwagiwa maji kwenye mgongo wake. Na wengine husema kelele za shura hazimnyimi tembo kunywa maji. Na wengine husema ni da'al kilab tambah wal qatilatu taysina fi maqsudia sijui. Anyway, anasema kwamba sasa shekhe wetu, ni ujumbe gani unaweza kuufikisha kwa madaia wale ambao hawana moyo wa kustahimili maudhi na matusi katika kazi ya kulingania kunako dini ya Allah?
Nashukuru, swala limeeleweka. Ni kama anataka ndugu yetu nitoe nasaha na ushauri. Mimi niseme maduati siku zetu hizi ni wengi sana, lakini dai kama dai ambaye anakubalika kimisingi ya dai ni wachache sana. Maduati wanaonekana uwanjani ni wengi sana, lakini madai wanaweza kuwa na vigezo vya dawa ni wachache sana, na hii ni tatizo ndani ya jamii, tatizo ndani ya jamii. Dawa, mwenye vigezo vya dawa ndio huyo wa sehemu ya pili ndugu yangu amezungumza, anakubali kurushiwa matope, anakubali kutukanwa, anakubali kudharaulika, anakubali kunyanyaswa, anavumilia shida na matatizo, na hivyo kwa sababu anajua bila shaka kama nakutwa na haya wa bora kwangu Walikutwa na makubwa kuliko haya. Kwa hiyo anavumilia, anajua kuwa hii ni ahadi, ameingia ndani ya hayo kama vile anavyoingia mwanasiasa. Mwanasiasa anapoingia ndani ya siasa kuna mambo matatu anajua, ili likinikosa ili itanipata. Kuna siku siasa itanifunga, nitafungwa mimi. Kuna siku siasa hii nitakimbia nchi, nitahama nchi yangu. Kuna siku kwa ajili ya hii siasa damu yangu itamwagwa, nitauawa. Kwa hiyo anaingia ndani ya siasa, mambo matatu yamo akilini mwake, anajua yatanikutaga tu. Hivyo akikutwa na moja kati ya hilo kwake sio tatizo, kwa sababu aliweka akilini kuwa litatokea. Unakuta sasa dai mwenye vigezo vya dawa anakuwa mfano wake huyo, anajua kuna mambo bila shaka, si nimeanza kazi hii, kuna mambo bila shaka yatanikuta, anajipanga mapema. Na kuna yule anaingia yeye hakufikiria huko, manake imeingia hakujitayarisha kidawa, huyo ni mwepesi kuyawacha, ni mwepesi kubadilika misimamo. Ijumamosi ana msimamo, Jumapili ana misimamo mengine, manake hakunani. Halafu dai ambaye amejitayarisha kidawa anajua kuwa kazi hii naifanya, wallahi kazi bora, kazi ya utukufu, kazi ambayo inashinda daraja hata mtu kuwa rais wa nchi. Kushirikiana hivi kuna ubora na utukufu kama kuchangia kazi na mitume wa Mungu. Manake mitume kazi walioifanya na wewe Mungu akakujalia kuifanya, uone ni ubora mkubwa. Hii inashinda rais wa nchi. Nchi yoyote ile duniani, wallahi alazim, inashinda rais wa nchi kushirikiana kazi na kazi waliofanya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo dai amejengeka kidawa. Haya yote yanakuwa ni malezi ameleleka emo. Leo ulimwengu umeharibika, maduati wenye kubeba jina la dai ni wengi sana, na mambo hapo ndiyo yakaharibikia. Mwenye kujua na asiyejua wote unawakuta ni maduati, wamo ndani ya uwanja wa dawa, wanaagiza maujumbe na hivyo na kadhalika na nini. Unakuta mambo yamekuwa ni vurugu, yamekuwa ni vurugu. Dawa ina vigezo vyake, dawa ina misingi yake. Dawa shekhe ni faculty nzima, mtu anaipata miaka yuko anasoma tu kitengo cha dawa, manake inayo misingi yake. Wakati gani nitakataza jambo na wakati gani naweza kuona haya ni maasi yanafanyika, lakini kuyakataza ni kosa, kuyakataza ni makosa, anakosewa Mungu, lakini kuyakataza kwangu kwa wakati huu ni kosa zaidi, niyafumbie macho, niyaache, niyapite wima kama vile siyaona. Anaelewa vitu vyote kama hivyo, sio kwamba tu ukiona kosa uliseme. Hapana, ninaweza kuona watu wana vijana genge wanavuta sigareti, sigareti ya kawaida ni kosa, lakini hawa jamaa wamekusanyika kwenye sigareti. Nikikemea sigareti, kuna utundu mwingine wa bangi, watakwenda kwenye bangi. Bangi ni kubwa kuliko sigareti. Kumbe acha niwache kwanza waendelee kuvuta sigareti, wasiendi kubangi kule, nitafute tu njia zingine nzuri za kuwaondoa vizuri. Hii ni fani za dawa ambazo zinaomba busara kwa kiasi kikubwa. Dai kama dai, waweza ukaona kosa limetendwa na mtu, si nani kwako busara kulipeleka misikitini kwenye mimba, jamani kadhaa kadhaa, ambapo wewe mfano wako ni mfano wa mganga, umtibu mgonjwa yule mwenye kosa lake yuko pale, kwa kweli hatorudi tena kwenye msikiti wako, na atahama misikiti mingine, na tayari umejizalishia uadui kati yako naye, kwa sababu umemuumbua mbele ya watu. Kama kosa limetenda mtu mmoja, kumbe sio la kupeleka msikitini. Acha huyu jamaa nimuone faragha mimi naye, na sehemu nzuri ya kumuona meda mwantabia kuniheshimu heshimu, acha nimuoneshe kama mimi na yeye wakati fulani tuko sawa, nimpe taarifa, tukutane kwenye mgahawa fulani umependeza, nimwagizie chai na mimi chai tunatumia, na huku namnasihi. Tutatoka pale kwenye mgahawa, amekuwa rafiki yangu na nimekuwa mshauri wake mzuri kwenye mambo yake yote mengine ya nyumbani. Unakuta ni fani za dawa hizi. Kwa hiyo ni kitengo ambacho kina nani yake ndefu sana ya kumlea mtu kibusara. Mambo kama yameharibika, yameharibikia hapo, kila mmoja akaingia ndani ya hiyo kazi, wakati maskini hakuwa tayari yeye kuingia ndani ya nini, ndani ya kazi hiyo. Namalizia, siku moja hapa nyumbani kwetu niko sehemu wanapima vioo, wanakata vioo, unakwenda na nani zako, wanapima vipimo, umeleta unakatia vioo. Tayari hawa jamaa duka lao wanafunga kazi la kukata vioo. Alikuja jamaa mmoja ni imamu msikitini, anasaidia na lakini kazi anaifanya kuna mambo ameparamia yako juu ya ujuzi wake, mnamjua.
Tayari amechelewa, wanafunga banda lao wale jamaa, wale wakatazio wanafunga. Amekuja yeye na kio chake na vipimo vyake, wamkatie tu aweke kwenye na aondoke kurudi nyumbani. Hawa jamaa wamwambia tayari tumefunga kesho. Jamaa alilia sana, jamani nisaidieni hapa tu kukata tu hapa. Mimi nilimsogelea nikamwambia salamu alaykum wa salam, Sheikh wangu vipi? Safi. Naona umechelewa, lakini unasumbukia nini? Hawa jamaa kisu chao kile cha kukatia hicho hapo kwenye meza na ile nani yao ya kupimia kibao chao wanapima kama lati ile hiyo hapo, wewe chukua tu weka, kisha weka kile kisu alafu kuanyua tu kio chako kitakatika, utakwenda zako nyumbani. Shekhe, hii ni kazi ni hatari, nikigusa tu nitakiharibu, nitakikata vibaya. Kivipimo hivyo shekhe haufanyi. Hapana shekhe, mpaka wao wenyewe. Nikamwambia nimetaka mimi kukupa darasa, yale mnaparamia misikitini ni makubwa kwenu. Kama umeokopa kuchelea kujikatia kio chako na vipimo vyote viko hapo, vile vile okopeni kuparamia mambo ambayo ni makubwa zaidi pale misikitini, badala ya kuelekeza watu unajikuta unawapotosha watu. Hivyo ni mifano inakwenda kwa sura ya namna hiyo. Kwa hiyo dawa ni kitengo ambacho kina wenye nacho, kila mtu asimamie pale ambapo anaweza kuishia hapa. Mimi niseme, nirudie tena kupongeza kundi hilo, alhamdulillah. Hivi unadhania kati yenu hapo wale ambao mnachangia kutupeperusha sauti zetu hewani, si kuna wale ambao wanaweza kuzungumza mbele ya watu, wanaweza kunana, lakini alhamdulillah mkajipa wengine kazi kuchukua. Mimi ni mawasiliano, teknolojia, kompyuta inaielewa, naweza kumwita huyo, nikamhamisha huyo, nikaziwia kwanza huyo, nikafanya hivi. Hii ni dawa shekhe, dawa. Manake kila mtu amesimamia pale ambapo ana ujuzi napo bila kupitisha mipaka. Kwa hiyo kama uwanja wa dawa umeharibika ni hapo tu. Leo wadada mwenye WhatsApp wanaagiza maujumbe ya dawa, mambo makubwa makubwa na makawaid kidawa, unakuta anaagiza bila kujua hiki nina ujuzi nacho, hichi ni aje, hichi ni hivi, nakuta mambo yanakwenda. Lakini insha Allah Mwenyezi Mungu awalipe kheri kwa kuwa sawa na juhudi zao wamefanya zile juhudi. Tatizo linakuja ni pale kupitiliza zaidi ya uwezo ambao amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kidogo kidogo mambo yatakwenda sawa sawa. Na nijaribu kukosoa kidogo kusema Jamali mfasaha sana, Jamali uko juu sana, Jamali hivi, hii itaniharibu. Jamani, mwenye kunisikia anifahamishe kasoro zangu, anakuwa amenisaidia sana, badala kunifahamisha yale ambayo nimeyaona kama mazuri. Hii inaniharibu na inaweza ikanipeleka vibaya. Mimi humpenda mtu ambaye ananifahamisha, Jamali unagonjwa kadha, Jamali wewe hivi, Jamali hivi, ukikosoa hivi inaweza ikakusaidia kufika hapa. Hii mtu atakwenda vizuri inshallah. Mungu akulipeni kila la kheri. Kama wakati wa halaka bado unaruhusu masuala, hakuna matatizo wala hamjaniudhi, na kama muda utakuwa umekwisha pia hamjanikosea kukatikiza kikao. Haya, sauti ni kwenu inshallah.
Naam Sheikh, shukran. Nataraji kwamba muulizaji amefahamu. Naam. Nipata swali hapa, lakini si swali, anasema kwamba ndugu yetu anasema salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi sina swali,
Wa alaykum salam.
natoa shukrani tu za dhati kwa shekhe wangu Sheikh Jamali, na yeye anaitwa kwa jina Tano, eti namfahamu. Naam.
Wallahi nafahamu vizuri, na kabla haujaendelea niseme Tano au Jumatano ni min a'azzi asdiqai, maana miongoni mwa marafiki zangu wapenzi kabisa, vipenzi inshallah. Tumecheza pamoja, tumesukumana pamoja, yani utoto wote kule nyuma pamoja, ni katika rika langu. Mungu amhifadhi na hifadhi familia yake inshallah, atukutanishe kuna kwa kila la khair. Naam.
Naam. Shukran. Swali kufuata linatoka kwa ndugu yetu na Sheikh Hakizimana Musa Moshi. Naam, laini yako iko wazi, karibu. Tafadhal.
Ndio, anakufuata vizuri.
Naam, naam.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwanza nipenda kabisa kutoa shukurani nyingi kwa Sheikh Kunda na Renshi Jamal. Tunatoa shukurani kabisa hapa kwetu kwa niaba ya familia yangu hapa nyumbani, na vile vile labda nichukue kwa niaba ya Waislamu ambao wanapatikana hapa mjini Arizona au Phoenix. Naona kama nimepata baadhi ya meseji nyingi sana, watu wanatoa shukurani, wanasema wanakutakia kila la kheri katika maisha yako. Na mimi wallahi
Allahu
ninayo furaha kubwa sana, na labda ninafikiria mwanangu Islamu akikua kidogo, labda aje hapo, pengine muombee dua kidogo, pengine akachukua nyayo zako. Lakini kwa leo labda niulize swali moja kidogo, yani kwa sababu naona mimi nakuaga niko miongoni mwa wale watu ambao wa mwanzo mwanzo kuuliza swali, lakini naona Sheikh Omar kidogo leo kaniweka pembeni. Mimi nikidhani katika mada yako ya leo umetunasihi sana au umetuonesha ubora wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini
Sallallahu alaihi wasallam.
ninaposoma katika aya ninaona kama wanavioni ndio wanarithi elimu za mitume, na sikusikia wanagusia mapenzi ya wale ambao wamerithi elimu za mitume kama vile wanavioni, mashehe. Je, dini ikitufahamisha lolote kutokana na kuwapenda wale ambao wamerithi elimu kutoka kwa mitume, kwa kuwa mtume anasifika au tuna naweza kusema tumepewa heshima au tumepewa mapenzi tumuheshimu kwa sababu kapewa ujumbe mzito ambao ni Qur'an. Sasa wale ambao mtume kawaachia ile Qur'an ile wafundishe wengine, mfano kama hivyo wewe umetoka kutufundisha leo, dini inazungumza vipi kutokana na heshima ya kuwaheshimu watu kama hao, pamoja na kuwa wamegawanyika sehemu mbili, pana wale wa kidogo wanatereza au wale wengine kidogo wako sawa sawa. Labda ungetuweke hapo uwazi kidogo, ili tuwe na msingi gani au msimamo gani tutapowaona wale ambao wamewarithi mtume insha Allah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi niseme ni suala lenye nafasi yake kabisa, suala lizuri ambalo linaomba mada nzima pana sana katika ulimwengu huu wa leo, ulimwengu ambao kwa mwanachuoni wa kidini ndiyo mtu dhalili, ndiyo mtu wa hivi, ndiyo mtu anatizamwa mtazamo mwingine mwenye huu ulimwengu. Kwa kweli ni suala ambalo lina nafasi yake, na insha Allah Mwenyezi Mungu akituwezesha, kama katika umri patakuwa bado pana akiba ya kupumua, insha Allah na ndugu zangu mkanikumbuka kuzidi kunipa kheri hizo za kupeperusha sauti yangu hewani, kuwakumbusha watu maneno mazuri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa man ahsan qawla mimman daa ila Allah, maana ndio maneno mazuri haya. Kama nitaipata fursa nyingine hiyo, naweza kusema Mungu akulipeni kheri, ni mada nyingine nzima ambayo mmenisaidia kama mada. Nimechelea tu kuchanganya labda baadhi ya mambo, ni vipengele mbalimbali vinakwenda na mada hiyo, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumpenda Mtume ndio inakwenda, ni kama vile sikusema kumpenda Mwenyezi Mungu, maanake ukimpenda Mtume mapenzi yatakupandisha kumpenda Mungu wa huyo Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumpenda Mtume mapenzi yatakushusha kuwapenda wa chini ya huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio panakuja masahaba, ndio panakuja wanazuoni, ndio panakuja hivyo. Ni mada nzima hiyo ndugu yangu, Mungu akulipe kheri, ambayo ninayo hata kwenye idhaa yetu, kwenye redio yetu ya Komibu hapa, ni kipengele ambacho nimo nakizungumzia sasa hivi mada hiyo. Niseme tu kwa kifupi, kuna kaida fiqhia ambayo inasema zakatu janin zakatu umia, manake kuchinjwa kwa nani, kwa mtoto ni kule kuchinjwa amechinjwa mama yake. Katika fiqh wanasema naweza kuwa na mbuzi ana mimba, ana kitoto tumboni, nikamchinja yule mbuzi kisheria kabisa. Tulivyochuna ndani na kitoto kile, kitoto kimekwisha kufa mle tumboni, lakini meda mama yake nilimchinja kisheria. Kama nafsi itanikubalia kula hiki kitoto, nisioni kichefuchefu kile, itanikubalia nafsi yangu kula, mimi nakula, mbona hichi kitoto kimekufa? Hapana, nilimchinja mama yake. Kwa hiyo mama anapochinjwa ni kuwa amehalalishiwa na kile kilichokuwa tumboni mwake. Kwa hivyo tunaposema mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo hilo nimesema, yanahama kwa Mungu wa huyo mtume, yanahama kwa mlolongo wa wote ambao wanafanya kazi za huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo wanazuoni.
Wanazoni wakaeleza tangazo kali sana, kali sana. Ikaelezwa na inasema luhumul ulama masmuma, manake nyama za wanazoni zina sumu. Mi nadhani ni nasaha ningemalizia tu hapo nikatoa hilo. Mtu ajichunge kwa kweli anapokuwa mtu yumo ndani ya njia za dawa na kadhalika na hivyo, uadilifu na zuri zaidi ni kumsaidia, labda kuna chombo anakikosa, ile dawa inanichangia, unakuwa umefanya dawa na wewe kama mmevyofanya hivyo leo. Hatungeweza sisi, tuko mbali ya ulimwengu kupeperusha labda dawa. Lini mtu angelipa tikiti akazungumza na mtu wa Germany, akazungumza na mtu wa Sweden, akazungumza na mtu yuko Ethiopia na kadhalika na hivyo. Lakini kwa vyombo kama hivi mmehamisha sauti ya dai, ninazungumzia sehemu, Allahu akbar, sauti imeruka mabahari na kwenda. Hii ni moja ya kuchangia katika zile njia za dawa. Kwa hiyo ni njia nzuri, mtu amsaidie dai kile ambacho dai hawezi kukifikia, anasaidia kwa badala ya kinyume chake kumfanya dai ni kikoropo, ni mtu wa kukebehi, ni mtu amekosa shughuli, ni mtu ametupwa na wakati, ni mtu, inakuwa hii ni matatizo. Na watu wenye tabia za namna hiyo hata wanamaliza vibaya katika maisha yao. Miili ya wanazoni ni sumu, mtu ajichunge wanazoni kukaa wanaotupia lugha mbaya na kadhalika na hivyo. Kwa hiyo ni kipengele kimoja kizito sana na kirefu sana, ni mada pana sana ya kuwekana sawa na kuelekezana namna gani mtu atashuka baada ya Mungu, mtume wa Mungu, baada ya mtume masahaba wa Mtume sallam, baada ya masahaba wanazoni wema, na wanazoni na wanazoni wanakwenda hivyo. Kila yule ambaye yuko katika mstari wa kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala anapewa nafasi yake ile ambayo imewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu a'lam. Jazakumullahu khair.
Naam. Naam Sheikh, naam, ni kwamba shukran kwa kujibu swali hilo. Swali lenye kufuata nimepitia kwa ndugu yangu ambaye ametumia njia ya message, anasema kwamba asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, tunashukuru kwa waadhi ambayo umetoa kuhusikana na kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali langu ni kwamba Sheikh, ni nasaha gani ambayo unaweza kuwapa watu hasa katika ulimwengu wetu wa siku hizi?
Allahu akbar.
Kuna wakati unasikia nchi fulani za Ulaya wanamtupia maneno mabaya au kumtukana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia njia za vikaragusi na newspaper. Anasema sasa ni nasaha gani ambayo unaweza kuwapa kwa wale ambao wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunako mambo kama hayo?
Naam, nimshukuru Mwenyezi Mungu, pia nimshukuru muulizaji. Ni swala lingine zuri kabisa. Mimi niseme nasaha ya kwanza yasitushughulishe hayo sana. Hiyo ni nasaha yangu. Hayo wanayafanya yasitushughulishe sana, bali kinyume chake tuwachukue kuwa wameharibika akili, wameharibika akili. Kwa hiyo mtu anapokuwa umemwelewa kama kaharibika akili, mi nadhani mambo yake hata yanakuwa yanapuuzwa, asikushughulishe sana. Wameharibika akili kivipi? Nitautoa mfano. Hivi unaamini mzungu ambaye mnaye hapo Umarekani, ukampa marangi yote ya kuchora, ukamwambia kuna shekhe yuko Burundi anaitwa fulani, nichoree naye picha yake hapa, atakwambia hapana, simjui, niletee kwanza picha yake nimuone, alafu nitaiga. Hiyo ndiyo kiakili inakwenda. Kumchora mtu lazima uwe ulimuona ndio uige alivyo. Hivi si busara, akili zinakuwa zimemruka mtu kuchora kitu ambacho haujakiona wala haukuishi nacho wala hakuna picha yake duniani, halafu wewe ukasema eti namchora huo ndio fulani.
Maana kama watu wameharibika akili kwa kweli. Kama huwezi kuchora, mimi ni nani hapa? Labda wako wachoraji wana nani hivyo, mwambie nichoree Musa Moji, na hajamuona huyo Musa. Atakwambia hapana shekhe, leta picha yake tujaribu kumuona alafu tumchore. Ni hivyo ndio hali inapokwenda. Sasa wewe utamchora Muhammad sallallahu alaihi wasallam eti huyu ndiye Muhammad, wakati Muhammad si hivyo hivyo, wala hakuona mfano wake wala hivyo, wewe umemtoa tu ndiye Muhammad. Kwa hiyo inaonekana akili za watu tumo ndani ya ulimwengu wa vurugu za akili, akili zimevurugika, watu hawako sawa sawa. Nasaha ambazo nitawapa ndugu zangu wanaonifuata, kwanza kuyapuuzia hayo, halafu dawa ya hayo twende na kinyume chake. Muhammad anatukana, ndio anasema wanavyodai wao ndio Muhammad. Sisi tuonyeshe zile tabia nzuri za Muhammad, manake ndio tukomae ki Muhammad, manake zile tabia za Muhammad tuzitembelee. Hii inamdhoofisha mtu, manake kile alokuambia hata wala watu hawamjali wala hivyo wala hawana habari naye. Watu wanakwenda na zile tabia na mfumo wa Muhammad wako naye. Hii ndiyo kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kupigana wakati mimi mwenyewe ninampigania huyo Muhammad, wakati fulani umekuta nimepumzika nyumbani kwangu, tumbo lote liko nje, vinyoa vya tumboni vinaonekana, nimekaa mkaptula mbele ya wanangu, mabinti zangu, watoto na hivyo niko nani, alafu nampenda mbizi, nitakwenda kumpigania Muhammad kweli? Kumbe kwanza tuleleke sisi ki Muhammad. Hiyo ni fimbo kubwa kwa wale, kwa sababu wanakuwa hawajatutoa sisi nyuma ya mgongo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hayo, ni hizo pointi mbili ndio nasaha yangu. Kwanza kuwapuuza, akili haziko sawa. Halafu la pili ndio tukomae sasa nyuma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni dawa ya kumaliza tatizo ulimwenguni na watu wapuuzi kama hao. Wallahu a'lam.
Naam, shukran Sheikh kwa kujibu swali hilo. Naam, swali ni kufuata natoka ndugu yetu Barambo na Maulid. Naam Sheikh, karibu, laini yako iko wazi. Tafadhali.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza natoa shukrani kwa shekhe wetu Lumona Saleh. Na
Jazakumullahu khair.
Naomba Mwenyezi Mungu amlipe kila la khair.
Allahumma amin.
Mimi nina swali tu la ndogo la haraka haraka.
Ndio.
Ni kufuatana na ndugu zetu wa madhehebu tofauti au muono tofauti ambao wana mara kwa mwaka huwa wanasherehekea maulidi. Na sababu za kusherehekea maulidi, kipengele kikubwa cha au madai makubwa sana, wanasema kwamba ni katika sababu za kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sijui katika kufanya hili jambo ni ukweli ndio darsa ambalo linaambatana na hili darsa ambalo umetutolea leo la kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au ni vipi? Ningeomba tu uniwekee hapo uwazi.
Ndio. Niseme mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanakuwa yana dhawabi, manake yana vigezo vyake, yana mipaka yake, yana mfumo wake. Hayazidi na wala hatukatikizi mengine huku chini, manake yanakwenda. Tukizidisha inakuwa sio mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini inakuwa ndio inaitwa kwenye lugha bid'a na uzushi. Mwenyezi Mungu atukinge na uzushi. Mtume mwenyewe akahusia na kutahadharisha na kusema, la tatruni kama atrati nasara Isa ibn Maryam, msinikuzi mkaninyanyua mpaka mkapitiliza kama walivyomkuza wakamnyanyua manasara Isa mtoto wa Maryam. Msifanye hivyo. Mtume ameondoka, ameacha na usia na saha kama hizo. Kwa hiyo tunakwenda na pale ambapo ameishia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
This conference has reached its maximum duration and will end in 1 minute.
Tunachukua hilo. Tukizidisha manake tumeleta kitu ambacho labda kule nyuma Kilisahaulika, sisi tumeona hicho kinafaa pia katika dini, na hivyo dini itaonekana haina mwisho, mambo yanaendelea kwenda. Yuko kijana katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, kama sikusahau, radhiallahu anhuma, mtu mmoja alitoa chafya mbele yake. Huyu jamaa akasema bismillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hapana, bismillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mtume katufunza ukitoa chafya sema alhamdulillah, ambaye yuko pembeni yako akwambie yarhamukallah, na wewe umjibu seme yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Huyu jamaa akasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abdallah alimwambia ma hakadha allamana rasulullah, sio hivyo alitufunza mtume wa umma Muhammad sallam. Yule jamaa akasema, Abdallah, naona ajabu, hivi Mwenyezi Mungu ataniadhibu kwa kusema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, kwa kumtakia rehma mtume? Akasema hapana, Mungu hawezi kukuadhibu kwa kuyasema hayo kwa nafasi yake, lakini anaweza kukuadhibu kuyasema hayo nafasi ambapo si nafasi yake. Tizama ufasaha wa masahaba. Kwa hiyo inakwenda ni hivyo, tukiweke kila kitu nafasi yake. Uzawa wa mtume ni uzushi na ni bid'a, haimo katika mafunzo ya aqida Ahlus Sunna wal Jamaa. Kusherekea uzao wa mtume mwenyewe hajajisherekea, wala masahaba hawakujua hizo sherehe, na ndio walimpenda mtume zaidi ya sisi wajanja. Sisi wajanja sana Sheikh. Masahaba ambao Mungu amewaita rijalu, wanamume kweli kweli, hawajafanya hilo, na ndio wameishi na mtu wamemuona. Hivi kumlilia mtu haujamuona, haumjui, kilio chako kinakuwa tofauti na yule ambaye ameishi naye, ana kumbukumbu ya mengi kwake. Ndio masahaba wangefanya hilo, masahaba hawajafanya. Kwa hilo linakuja kuonekana katika dini ni uzushi na wala sio mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu, dini kama dini inakwenda, tusizidishe kwenye nafasi yake na wala tusipunguze kwenye heshima yake. Tunakwenda ndio kaitwa umma wasatia, maana tunakwenda na mambo kati kwa kati, tunakuwa na adabu na mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nimalizie hivi, unasemaje? Mungu anapenda tumwabudu, penda tumwabudu. Kama tukisema jamani, uchumi umeboreka, maisha yamekuwa mazuri, mambo mazuri, alhamdulillah, na hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu. Adhuhuri tuswali tu rakaa 5 badala ya 4 5. Tuna wakati kwanza tumepumzika, shughuli zimepunguka, alafu mambo mazuri sana, kila mtu yuko vizuri. Tuswali zetu 5, tuonekane tumezidisha moja, itakuwa zimebakia ni 4 zile zile, ndugu yangu, sawa pawe hivi wala pawe vile, ni 4. Dini ya Mwenyezi Mungu imesifika kwa kitu kinaitwa almuruna, manake ina kitu haina ancien model wala nouveau model, hapana, ni ile ile yatoka Muhammad inakwenda mpaka kiyama. Ukiongeza we kwa kuna vitu umeona hivi safi kuliko vile, umeifanya dini inakuwa na kitu nouveau model, sawa na gari zinaundwa hivi zinakwenda na hivyo, dini haitofika. Mwenyezi Mungu atukinge na uzushi insha Allah, atuweke sawa sawa na wafuasi wa mtume wale ambao wamesimama kwenye sunna zake bila kuongeza wala kupunguza, tufishe katika msimamo wa namna hiyo. Hiyo kusherehekea uzao wa mtume wala haijaitwa madhehebu, hapana. Madhhab ni kitu kingine, ni mada nyingine hiyo. Madhehebu ni nini? Ni kitu kingine. Mtu asinani kila libaya, kila la hovyo na hivyo analileta hii ni madhehebu, hii ndiyo Shafii, hii ni madhehebu yetu. Hapana, kuna vitu ambavyo amevikwa imamu fulani katika maimamu wema wazuri wamepita kule nyuma, kama angefufuliwa hivi angewapiga watu bakora akawafukuza nyuma yake, wamemvika vitu ambavyo yeye hakuvijua wala hakuvifundisha. Mungu atukinge, wallahu a'lam. Nashukuru.
Shukran Sheikh.
Naam Sheikh, shukran, tunashukuru. Naona kama vile kuna matatizo kidogo ya mitambo.
Naam, nami nashukuru.
Kuna matatizo ya mitambo, naona kama vile line zimefungwa na